Kuleta usawa.
Na tusonge mbele mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 600 kutoka shule mbalimbali nchini wamekusanyika huko Mombasa kushiriki tamasha la kitaifa la lugha nyingi mwaka 2026 linalolenga kuhimiza kujifunza lugha mbalimbali, kubadilishana tamaduni na kuwajenga wanafunzi imani kupitia mtaala wa umahiri CBC. Tamasha hilo lilijumuisha mashairi, simulizi ya hadithi, maigizo, nyimbo na ngoma katika lugha za Kifaransa, Kijerumani, Kichina, yaani Mandarini, Kiswahili, Kiingereza na lugha ishara ya Kenya, likiwapa wanafunzi fursa kuonesha vipaji vyao huku wakijifunza kutoka kwa mwenzao waliotoka maeneo mbalimbali ya nchi. Walimu walisema kwamba tamasha hilo litawasaidia wanafunzi kujiandaa kwa dunia ya sasa inayohitaji mawasiliano ya kimataifa kwa kuwapa ujuzi wa lugha tofauti tofauti, kuimarisha na kujiamini na kuwafundisha pia kuheshimu tamaduni mbalimbali. Wanafunzi walieleza kwamba tamasha hilo limewapa nafasi ya kupata marafiki wapya, kuboresha uwezo wa kuzungumza mbele ya watu na kuthamini tofauti za tamaduni.
I get to learn a lot. I get to know other languages like French, German, and I also get to see other students from other school and learn a lot from them.
To me, this multilingual function, it's not just a competition, but something that brings all of us around this Mombasa County together in one area to do what we know best, to pursue our talent.
We have all interacted. I've loved the presentations. I loved the diversity in the languages. I've seen others present in French, traditional dances, modern dances. I love it. It's very inclusive, and I think it's very important for a learner to be exposed, to have such exposure.
And my learners have exposed themselves fully, and I know they are going back at home with a message that yes, we can with multilingual festival.
So specifically today, it is not just a matter of language and communicating. It is a matter of what we are able to learn through those languages and the understanding that which later on leads to a cohesive environment.
The world has become a global village, and in that sense, students are able to fit anywhere. Our Kenyan students could go and study in China because they've learned Mandarin. They could go and study in France because they have learned French, and they fit in there.
Naam, tukitoka Mombasa tuelekee Garissa. Mbunge